Maafisa wa polisi eneo la Kasarani hapa Nairobi wanawazuilia washukiwa 10 wanaoaminika kuhusika na wizi katika karakana kadhaa na kupora mali. Katika kanda za CCTV, washukiwa hao wamerekodiwa katika visa tofauti na sasa uchunguzi wa polisi umeanza.
Uchunguzi wa polisi unadai kuwa washukiwa waliotiwa mbaroni ni miongoni mwa genge hili lililorekodiwa kwenye kanda za CCTV. Tukio ni la Jumapili tarehe 11 mwezi huu kwenye karakana moja katika barabara ya Eastern Bypass hapa Nairobi. Matukio mengine ya wizi yanayohusishwa na washukiwa yaliripotiwa Aprili na Julai mwaka huu, ambapo walilenga karakana zilizokuwa na mali ya kuuzwa. Katika tukio la tarehe 11 Agosti, washukiwa wanadaiwa kufika kwenye karakana hii wakitumia gari ndogo lililokuwa na nambari za usajili zinazoaminika kuwa bandia. Walipofika waliingia kwenye karakana hiyo. Wakiwa ndani, walinzi waliokuwepo wanadai kuvamiwa na kufungwa kisha wizi ukatekelezwa. Gari lililokuwa limeachwa mlangoni liliondoka ghafla na mmoja wao. Muda mfupi baadaye, lori hili aina ya Canter lilifika eneo hilo na kuingia kwenye karakana hiyo. Inasemekana mali iliyokuwa imeporwa iliwekwa kwenye lori hilo na kupangwa kama mzigo uliokuwa unasafirishwa. Polisi walifika na kupata wizi ulikuwa ushatekelezwa na washukiwa kuondoka. Mali iliyoibwa ni pamoja na bidhaa za petroli, dizeli, misumari na vitu vingine vilivyokuwa vimewekwa hapo kama mzigo za kampuni tofauti. Tukio sawa na hilo liliripotiwa kwenye karakana tofauti eneo la Mwiki na kuna lingine lililotokea Kamulu. Kufuatia visa vilivyoripotiwa, polisi waliwakamata washukiwa 10. Bidhaa hizi za zaidi ya thamani ya shilingi milioni 7 zilipatikana. Polisi wanadai ni miongoni mwa zile zilizokuwa zimeibwa na washukiwa. Washukiwa hao 10 wanazuiliwa kituoni Kasarani wakisubiri kufikishwa mahakamani kesho. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.